Au neema ya kutembea na Mungu au kuwa rafiki wa Mungu. Lakini pia tukaangalia jinsi ambavyo ukiokoka unabadilishiwa jina, badala ya kuwa mtumwa wa Ibilisi unakuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Na leo ninataka tuende mbele mbele tuangalie jinsi ambavyo ukiokoka unatengwa na roho ya uongo. Jinsi ambavyo ukiokoka unatengwa na roho ya uongo. Uongo ni roho mbaya sana na adui ameitumia kwa ajili ya kuwatenga wateule na baba yao, kuwatenga watakatifu na Mungu wao. Lakini unapookoka unaondolewa hii roho ya uongo. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Ni baba wa uongo. Ina maana shetani ni baba yao waongo wote. Mmiliki mkuu wa uongo ni Ibilisi na mtendaji mkuu wa uongo ni Ibilisi. Kwa hiyo watoto wake wanarithi uongo kutoka kwa baba yao. Na sisi tunapookoka, kitu kile ambacho Roho wa Mungu anapoingia ndani yetu, anatuondolea hiyo roho ya uongo. Uongo ni matendo na maneno ya udanganyifu. Nini maana ya uongo? Uongo ni matendo na maneno ya udanganyifu. Nayo ni mabaya na yanakataliwa kabisa na Mungu. Unaweza kusema uongo, lakini pia unaweza kutenda uongo. Unaweza kusema uongo na pia unaweza kutenda uongo. Katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 4. Matendo ya Mitume tunaona habari ya mtu aliyesema na pia akatenda uongo. Na tunaweza tukayaona pia madhara ya kusema na kutenda uovu, na jinsi ambavyo kusema uongo na kutenda uongo kuna muudhi Mungu, na Mungu hakubaliani na uongo. Matendo ya Mitume sura ya 5, ninataka tusome mstari wa 1 mpaka wa 4. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo huyu Anania na Safira mkewe walikubaliana kusema uongo na wakakubaliana kutenda uongo. Katika sura ya 4 mstari wa 32, Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo hawa watu, hawa mitume waliamua kwa pamoja, kila mtu alete kila kitu alichokuwa nacho na kukiweka miguuni pa mitume kwa ajili ya ushirika. Biblia inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaleta thamani ya vile vitu walivyouza, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Unaona vile ambavyo walikubaliana. Walikubaliana kufanya vitu vyote shirika. Na wakakubaliana kwamba kila mtu mwenye nyumba au kiwanja auze na thamani yake au ile pesa ailete miguuni kwa mitume. Na kwa njia hiyo kila mtu aliyekuwa na mahitaji aligawiwa. Kwa hiyo hapakuwa na mtu ambaye alikuwa na shida wala hitaji lolote, kwa sababu ya makubaliano na ushirika waliokubaliana. Na Biblia inaonyesha jinsi ambavyo huyu Anania alikubali kwenda kuuza kiwanja chake au shamba lake ili alete hela miguuni pa mitume ili waendelee kugawana, waendelee kufanya shirika, kusiwepo na mtu mwenye mahitaji. Lakini tunaona Anania na Safira waliporudi nyumbani wakakubaliana na mkewe. Anania akakubaliana na mkewe Safira, akamwambia Bwana, wakauza ile kiwanja, na walipokuwa wameuza wakagawa hela nusu, wakasema hii baki hapa kwetu, hii tupeleke kanisani au tupeleke kwa mitume. Lakini Petro alipokuwa amejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aligundua ya kwamba Safira ameleta nusu ya pesa na nusu ya pesa ameacha nyumbani. Na ndiposa tunakutana na maneno haya. Akasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Unajua, uongo ni ujinga fulani hivi. Unaweza ukamdanganya mwanadamu mwenzako, lakini huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu. Huwezi kumdanganya Mungu. Kunapofanyika makubaliano yoyote, yawe ya kiungu au ya wanadamu, lakini sana yakiwa ya kiungu, Roho Mtakatifu anafuatilia. Na ndiyo maana Petro anamwambia kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, maana tayari ulishaahidi ya kwamba utakiuza na kuleta thamani yake. Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, ile pesa pia haikuwa mali yako, haikuwa katika uwezo wako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alifuatilia mpaka kilipokuwa kimeuzwa, na Roho Mtakatifu alipandisha ile bei kwa kiwango kile ambacho alihitaji ile hela. Na kilipokuwa kimeuzwa, Roho Mtakatifu alijua ya kwamba hii hela ni kiasi hiki, na tayari alikwisha kuipangilia kwamba hii hela itatumika kwa moja, mbili, tatu, na kwa muda huu hatutakuwa na mahitaji. Kwa kitendo cha Anania na Safira mkewe kukubaliana kusema uongo kilimkasirisha Roho Mtakatifu. Kilimkasirisha Roho Mtakatifu. Hawa walikubaliana kusema uongo na pia wakakubaliana kutenda uongo. Walikubaliana kwamba tutasema hii ndio thamani ya kiwanja, na walikubaliana kutenda, yani kupeleka nusu ya hela miguuni pa mitume. Kwa hiyo unaweza kusema uongo na pia unaweza kutenda uongo. Na kuna madhara ya uongo, kuna madhara ya uongo nataka tuyaangalie kabla hatujaendelea, kwa sababu yako katika andiko hili pia. Mstari wa 5. Anania aliposikia maneno haya ya kwamba kwa nini mlikubaliana kumwambia Roho Mtakatifu uongo, Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo. Haleluya. Ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo pia iko mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia, wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Haya ndiyo madhara ya kusema na kutenda uongo. Ni madhara ya kusema na kutenda uongo. Ni dhambi kusema uongo. Lakini pia ni dhambi kusema nusu ya ukweli ukiwa na makusudi ya kuficha ukweli wote. Kuna watu wanasema ukweli nusu na nusu wanaacha inakuwa uongo. Nayo ni dhambi. Uongo ni uongo, hamna nusu wala robo. Tunachotakiwa ni kusema kweli yote. Alafu kuna watu wanahesabiwa hatia kwa sababu ya kugeuza ukweli ili ufanywe uwapendeze watu. Kuna watu wanasema uongo, wanageuza maneno ya ukweli kuwa uongo kwa ajili ya kuwapendeza watu. Ninaomba mpendwa msikilizaji unifuatilie kwa makini, kwa sababu uko uongo wa aina nyingi na yako matendo ya uongo ya aina nyingi. Mtu anaweza akasema nusu ya ukweli, na mtu mwingine anaweza akageuza maneno ya ukweli akayafanya kuwa uongo ili kuwapendeza watu. Naomba ukasome katika kitabu cha Yeremia sura ya 8 mstari wa 8 na wa 9. Yeremia sura ya 8 mstari wa 8 na wa 9, na pia ukasome Yeremia 14 mstari wa 13 mpaka wa 15. Yeremia sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 15. Kama mtu anamshtaki mwingine asiye na hatia kwa uongo, naye anapata hatia kwa kusema uongo, na atapata adhabu kali ya Mungu. Kama mtu anamshtaki mwingine asiye na hatia kwa uongo, naye anapata hatia kwa kusema uongo, na atapata adhabu ya kali ya Mungu. Ukisoma katika Kumbukumbu 19 mstari wa 15 mpaka 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 15 mpaka wa 19. Lakini pia ukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 mstari wa kwanza na wa 19. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 19, tunamuona Ahabu na lile shamba la Nabothi. Tunamuona Ahabu na lile shamba la Nabothi. Ni habari ambayo inasikitisha sana, jinsi ambavyo Ahabu alilitamani lile shamba la Nabothi na aliingia katika uongo na katika kudanganya kwamba nimemwomba Ahabu aniuzie ili Nabothi anipe ili shamba aniuzie, amekataa. Naomba tusome Wafalme wa kwanza sura ya 21. Wafalme wa kwanza sura ya 21. Nataka tuende kwa haraka ili tuweze kuelewa kwa makini Kile kitu ambacho ninataka kusema hapa. Ikawa baada ya hapo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu. Nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali, nikupe wewe urithi wa baba zangu? Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu neno aliloambiwa na Nabothi, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia mihuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akisema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha uchukue nje, mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini kwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu na watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu wakisema, Nabothi amemtukana mfalme, Mungu na mfalme. Ndipo akamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampeleka Yezebeli wakisema kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa. Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka utamalaki shamba la mzabibu la Nabothi Myezreeli alipokataa. Ikawa Ahabu aliposikia kwamba Nabothi amekufa, akaondoka akatelemkia shamba la mzabibu la Nabothi ili alitamalaki. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili atamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukuonyesha ni vile ambavyo mtu anamshtaki mwingine asiye na hatia kwa uongo, na jinsi ambavyo anaweza kupata hatia kwa kusema uongo na akapata adhabu kali ya Mungu. Tunaposoma habari hizi za Ahabu, Ahabu hakuwa na kosa. Lile shamba lilikuwa jirani yake na aliona ingekuwa vizuri akalima mboga. Lakini Nabothi anasema hili ni shamba langu la urithi. Mambo ya urithi yana shida kidogo, na hakuna mtu anayependa kuuza au kubadilisha kitu chake cha urithi. Ni kumbukumbu yake. Kwa hiyo Nabothi naye hakuwa na shida, lakini shida ilikuwa kwa huyu mwanamke Yezebeli. Hii ni roho mbaya sana, roho ya Yezebeli. Ni roho ambayo imewapata watu wengi na hata imelikumba kanisa la Mungu. Yezebeli Akamwambia Nabothi, akamwambia Ahabu mmewe, usiwe na wasiwasi, unamiliki nini? Kuwa mfalme sio maana yake uwe mkatili au uwe muuaji. Kuwa mfalme ni kuwa kiongozi, tena ikiwezekana kuwatumikia watu wako. Lakini tunamwona Yezebeli anatengeneza maneno ya uongo ya kwamba huyu Naboth amemtukana Mungu na amemtukana mfalme. Tena anatafuta mabarazuli, watu wasiofaa ndio wanakuwa mashahidi wa kusimama kusema ni kweli huyu mtu amefanya makosa haya. Mungu atusaidie. Mambo haya yapo na yanatendeka. Kutengenezwa mashahidi wa uongo ili wasimame kusema uongo juu ya mwenye haki ni mambo ambayo yako katika dunia hii. Lakini mambo haya hayatakiwi kuonekana katika kanisa la Mungu. Hayatakiwi kuonekana kwa watu waliookoka. Hayatakiwi kusikika, maana ni chukizo mbele za Mungu. Na hukumu ya watu wa jinsi hii ni mbaya, kwa sababu kile alichokifanya Yezebeli kilimgharimu kifo mmewe. Kifo kile kile ambacho Yezebeli alikitengeneza na Nabothi akauawa. Nabii anamwambia Ahabu, kifo hicho hicho kitakupata na wewe, na ni kweli kilimpata. Kwa hiyo hii ndio malipo na adhabu ya uongo na kumsingizia mwenye haki uongo. Watu husema uongo ili kudanganya watu wengine, lakini wakati huo huo hujipoteza wenyewe. Unaposema uongo, unapodanganya, sio kwamba tu unaondoa haki ya watu wengine au unawapoteza watu wengine, lakini hata wewe mwenyewe unajipoteza. Katika kitabu cha Amosi sura ya 2 mstari wa 4, naomba ukasome kwa wakati wako. Kitabu cha Amosi sura ya 2 mstari wa 4. Lakini watu wanakataa njia ya kweli, na hivyo wanafungua njia ili uongo utawale mawazo na matendo yao. Watu wengi wanakataa njia ya kweli, na hivyo hufungua njia, hufungua mlango ili uongo utawale maisha yao, utawale mawazo yao na matendo yao. Hakuna jinsi uongo unaweza kutawala maisha yako, lakini ni pale ambapo umekataa njia ya kweli. Ukikubali kuishi katika kweli, ukikubali kutembea katika njia ya kweli, ukaukataa uongo, hakuna jinsi uongo unaweza kuyalazimishia maisha yako. Katika Yeremia sura ya 8 mstari wa 44 mpaka wa 47 utasoma mwenyewe, na Warumi sura ya kwanza mstari wa 25 mpaka wa 32. Yeremia sura ya 8 mstari wa 44 mpaka wa 47 na Warumi sura ya kwanza mstari wa 25 mpaka wa 32. Lakini pia soma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12. Ninaomba utasoma kwa wakati wako. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12. Ya kwamba watu wanatafuta usalama wao kwa njia ya uongo. Wako aina ya watu tena wanatafuta usalama wao kwa njia ya uongo. Wanatafuta kujihami, wanatafuta wasiingie kwenye shida kwa njia ya uongo. Hii unaweza ukaisoma katika Waebrania sura ya 6 mstari wa 18. Waebrania sura ya 6 mstari wa 18, lakini pia katika Isaya 28 mstari wa 15 na wa 17. Isaya sura ya 28 mstari wa 15 mpaka wa 17 na Ezra, kitabu cha Ezra sura ya 13 mstari wa 8. Ezra sura ya 13 mstari wa 8. Mpendwa msikilizaji, kusema uongo ni dhambi mbele za Mungu. Kusema uongo ni makosa mbele za Mungu. Hakuna udhuru kwa dhambi hiyo katika maisha ya mtu aliyeokoka. Kusema uongo ni dhambi mbele za Mungu, na hakuna udhuru kwa dhambi hiyo katika maisha ya mtoto wa Mungu. Ukishaokoka, uongo ni basi. Umetoka katika uwana wa Ibilisi ambao baba yao Ibilisi ni baba wa uongo, ambaye ni mtawala na mshawishi wa aina zote za uongo ulioko duniani. Unaingia katika Mungu ambaye ni mkweli. Ufalme wa Mungu unatawaliwa na kweli. Kwa hiyo ukishaingia katika ufalme wa nuru, huo ufalme unatawaliwa na kweli. Kwa hiyo hakuna excuse, hakuna udhuru wa mtu anayesema uongo huku akiwa ameokoka. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9, msiambiane uongo kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Msiambiane uongo kwa sababu mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mstari wa 10 anasema, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Unapookoka, ule utu wa kale, utu wa zamani unauvua. Na hakuna jinsi ukisha kuvua ule utu wa kale ambao ulikuwa unamilikiwa na shetani, unaweza tena kuurudisha. Maana ukishaokoka unavua ule utu wa kale, unavaa utu upya ambao ufahamu wake wafanana na yeye aliyetuumba. Ninaomba mnielewe wapenzi wasikilizaji. Ukishaokoka, shetani na kazi zake zote ni basi. Katika ufalme wa nuru, katika ufalme wa Mungu wetu unamilikiwa na kweli, na ndani yake hakuna uongo. Roho akae ndani yetu ni roho wa ukweli. Haya naye anaweza kutuwezesha kushinda ushawishi wa kusema na kutenda uongo siku zote. Ukiokoka, roho ya Mungu inaingia na kukaa ndani yako. Na ile roho ni roho ya ukweli. Nayo inatuwezesha sisi kushinda uongo, kushinda ushawishi wa kusema na kutenda uongo. Siku zote Mungu anatuagiza tusiseme uongo. Siku zote Mungu anatuagiza tusiseme uongo. Soma katika Yohana 14 mstari wa 17, ndiposa unaweza kuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ni mkweli na akiingia ndani yetu anatuwezesha kuwa washindi juu ya uongo na juu ya kusema uongo. Alama ya mtu wa Mungu, alama ya mtu aliyeokoka ni kuchukia uongo. Kitu kinachothibitisha ya kwamba huyu mtu ameokoka ni jinsi ambavyo anachukia uongo. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watoto wangu kule nyumbani kwamba ninachukia uongo, ninachukia kuambiwa uongo kuliko dhambi ya aina yoyote. Na mimi ndani yangu mtu akinidanganya ninasikia kabisa ndani ya roho yangu kwamba huyu mtu anadanganya na haniambii ukweli. Na kinachoniudhi zaidi ni pale ambapo mtu amesema ameokoka na bado anasema uongo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 5 inaonyesha jinsi ambavyo mtu aliyeokoka hapaswi kuonekana na maneno ya uongo.
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 5, Biblia inasema, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo. Vinywa vya watu gani? Hawa watu ambao wameamua kumpa Yesu maisha yao, hawa watu ambao wametubu na kuachana na dhambi, hawa watu ambao wamezaliwa mara ya pili, hawa watu ambao wamefanyika watoto wa Mungu. Mtu ambaye desturi yake ni kusema uongo siku zote, anaonyesha kwamba hakuwahi kuokoka, hakuwahi kutubu, hakuwahi kuyakabidhi maisha yake kwa Kristo, na hataweza kuepuka hukumu ya Mungu. Mtu ambaye desturi yake ni kusema uongo siku zote anaonyesha ya kwamba hakuwahi kuokoka na hawezi kukwepa mauti, hukumu ya Mungu. Katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 inasema, bali wale wasioamini na waongo wote, na waongo wote, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 na wa 27. Sababu ya Mkristo kukataa kutumia uongo ni kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Mungu na watoto wake hatusemi uongo. Sisi watoto wa Mungu na Baba yetu ambaye ni Mungu wa kweli na wa haki, hatusemi uongo. Naomba uandike Waebrania 6 mstari wa 18, Waebrania 6 mstari wa 18, Tito 1 mstari wa 2 na Hesabu 23 mstari wa 19. Ebrania 6 mstari wa 18, Tito 1 mstari wa 2 na Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Watoto wa Mungu tunapaswa kukua katika hali ya kufanana na Mungu. Watoto wa Mungu tunapaswa kuwa katika hali ya kufanana na Mungu. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 tuliusoma. Tutaendelea mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, wa 9 na wa 10. Wakolosai sura ya 3. Oh, sorry, naona Wafilipi hapa. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake aliyetuumba. Sasa hapa tunaonyesha juu ya mfano kwamba Mungu aliyetuumba ni mkweli na watoto wa Mungu tunapaswa kufanana naye. Lakini Biblia inasema shetani ni baba wa uongo na watoto wake lazima waonyeshe tabia ya baba yao. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Yohana sura ya 8 mstari wa 48. Ninataka tusome haya maneno. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Biblia inasema hivi. Mstari wa nanyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami, mstari wa 45, kwa sababu nasema iliyo kweli, hamunisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Yeye aliye wa Mungu husikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Maneno haya aliyasema Yesu Kristo mwenyewe. Na alipokuwa akiongea na wale wanafunzi waliokuwa wamemwamini. Pale juu tulishasoma jana tulipokuwa tunazungumza juu ya utumwa, na kipindi kilichopita tulipokuwa tunaongea juu ya utumwa na utumishi. Na hapa tunazungumza juu ya uongo, ya kwamba shetani ni baba wa uongo. Na Yesu anawaambia wazi wale wanafunzi waliokuwa wakimsikiliza, na alipoona ya kwamba hawamwamini, ndipo aliwaambia ukweli ya kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Yaani Ibilisi hakuwahi kusema kweli maisha yake yote. Tangu mwanzo wake alikuwa muongo na hakuwahi kusimama katika kweli. Yeye ni muongo na muuaji, kwa kuwa hiyo kweli ndani yake haimo. Na asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Mpendwa msikilizaji, ninaomba tuendelee kueleweshana juu ya andiko hili. Mtu yoyote anayesema uongo, baba yake ni Ibilisi. Mtu yeyote anayesema kweli, baba yake ni Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Huyu Mungu aliye hai, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu Mungu ndani yake ni kweli, na kila aliyezaliwa mara ya pili anasema kweli, maana ndani yake kuna roho ya ukweli. Shetani ni baba wa uongo, na ndani yake hamna kweli, ndani yake ni uongo. Na yeye shetani asemapo uongo, anasema yale yaliyoujaza moyo wake, yaliyoko ndani yake. Na kazi anayoifanya Ibilisi leo katika ulimwengu huu na katika kizazi hiki cha siku za mwisho ni kuudanganya ulimwengu ili usimkubali Mungu, ili usikubali kweli ya Mungu, lakini wauamini uongo na kuutenda. Kwa kile anachofanya shetani usiku na mchana ni kuwadanganya wanadamu, kuwadanganya wanadamu. Ndio maana Biblia inasema Ibilisi ni mwongo tangu mwanzo, na ndani yake hamna ukweli, na ni baba wa waongo wote. Tabia ya Ibilisi ni uongo, na kila aliye mtoto wa Ibilisi ana hiyo tabia ya baba yake, yaani tabia ya uongo. Mpendwa msikilizaji, ninaomba Mungu atupe neema ya kukataa uongo na kujitoa katika huo uwana wa Ibilisi. Mungu atupe neema ya kukataa uongo. Kama tumekubali kuokoka, kama tumekubali kuwa wana wa Mungu, kama tumekubali kuzaliwa mara ya pili, tunapaswa kuvua uongo na kusema kweli. Ninajua kuna maswali. Kuna watu wanasema mimi nimeokoka lakini nimeshindwa kuacha uongo. Lazima kuwe kuna kasoro katika wokovu wako. Maana ninakumbuka nilipokuwa nimeokoka, ninakumbuka na nilishashuhudia hapa studio ya kwamba kitu kilichokuwa kinanisumbua na nilijua ya kwamba sitaweza kuingia mbinguni ilikuwa ni kwa sababu ya uongo. Na mimi uongo niliokuwa nao nilikuwa ninautumia kujiepusha na adhabu.
Nikiwa shuleni mara nyingi nikifanya kosa, niliona njia ni kusema uongo ili walimu wasinipe adhabu. Na unaona ya kwamba hata watoto wengi, watoto wadogo wako radhi kumwambia mzazi wake uongo ili asimwadhibu. Lakini nilipookoka nikakataa ile roho ya uovu, nikamwambia Yesu, ingia ndani ya moyo wangu. Ile roho wa Mungu alipoingia ndani yangu alikuwa ananishuhudia, na dhamiri yangu ilikuwa inaniambia ya kwamba wewe umefanya kosa hili na ni lazima upate adhabu kwa sababu ya kosa hili. Na mimi nilikuwa radhi kwamba nina haki ya kupata adhabu kwa sababu nimefanya makosa. Unapookoka, ile nguvu inayokushawishi kusema uongo inakuwa haina nguvu. Ile nguvu inayokushawishi kusema ukweli inakuwa na nguvu katika maisha yako. Vipindi vilivyotangulia tulisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 7 kuonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo akiingia ndani yako anakupa uwezo wa kukataa mabaya na kutenda yaliyo mema. Na ndiyo maana ninataka tuzungumzane na wewe msikilizaji wangu, wewe ambaye unasema mimi nimeokoka lakini nimeshindwa kuacha uongo. Inawezekana kweli umeamua kuokoka lakini wokovu wako haujaukamilisha. Kama uliamua kwa moyo wako wote kuyakataa maisha ya zamani, maisha ya uovu, na ukaamua kugeuka na bado unasema uongo, kuna shida. Hakikisha baada ya kuokoka umebatizwa na maji mengi. Yale maji mengi, ukiingia katika maji, ule utu wa kale unauacha, unainuka ukiwa na utu upya. Hiyo roho ya uongo lazima ife. Hakikisha umebatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, Biblia inasema atakuongoza katika kweli yote. Hakuna jinsi roho ya uongo itaendelea kukushawishi. Kwa hiyo ukishahakikisha umekamilisha wokovu wako, maana Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukajumlisha na kubatizwa, wokovu wako umekamilika na utakuwa una uwezo wa kuushinda uovu. Kama umeamini hujabatizwa, hakuna jinsi wokovu umekamilika. Kwa hiyo shetani ataendelea kukudanganya na kukushinda. Lakini pia kama umeamini alafu hujabatizwa kwa maji mengi, labda umebatizwa tu kwa Roho Mtakatifu, ule utu wa kale utakusumbua. Aliyeagiza agizo hili ni Yesu Kristo mwenyewe, na alikuwa anaelewa ni vitu gani vinabaki ikiwa mtu atakuwa ameokoka lakini hajakamilisha wokovu wake. Ukishaamini, kuamini ni kukubali kumfata Yesu kwa maisha yako yote, kukataa dhambi, kukataa uovu na kuamua kutembea na Bwana Yesu. Kubatizwa, kuna ubatizo mara mbili. Kuna ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hapo ubatizo wako unakuwa umekamilika. Elementi zote za uongo zitakuwa zimeondoka katika maisha yako. Bila shaka nimeshajibu swali. Usije ukaniuliza mimi Bwana nimeokoka lakini bado ninasema uongo. Kwanza kamilisha wokovu wako. Ishara ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha mpya. Sio kuhisi tu kwamba unajua mimi ninaye Roho Mtakatifu. Uwe na maisha unaweza kuomba katika Roho Mtakatifu kila unapoenda mbele za Mungu. Maana huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia maombi ya kuweza kuomba kupigana na shetani. Kwa sababu tunapoomba katika lugha shetani hasikii chochote. Kwa hiyo tunaweza tukampiga, tukamshambulia na wala asielewe tunafanya nini, akajikuta amekuwa defeated au ameshindwa. Na ndiyo maana nimetangulia kusema Mungu atupe neema ya kukataa uongo na kujitoa katika hiyo kuwa wana wa huyo baba wa uongo. Mpendwa msikilizaji, muda wangu kwa leo umekwisha. Ninataka kwenda kuomba na wewe ambaye umesema umeokoka lakini bado unasema uongo. Mimi ni shahidi mwaminifu kabisa ya kwamba ukiokoka unaepukana na uongo. Na kama kuna watu ambao wanatumia uongo ili waweze kupata masilahi yao, wanatumia uongo ili kuwasingizia watu wengine, wanatumia uongo ili waweze kunyima haki ya watu wengine, huo nao ni dhambi na hakuna mbingu ya waongo. Sehemu ya waongo sawasawa na Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 na wa 8 na wa 27 ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na kama unataka kutembea na Mungu, kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu, ni lazima utafute kwa bidii kuepukana na uongo. Na hiyo nguvu ya kutuwezesha kushinda uovu inapatikana kwa Bwana Yesu mwenyewe. Ni kumwendea yeye, atakuzaa mara ya pili, atakuumba upya na utafanana na Mungu aliye hai, na utakuwa mkweli kwa maisha yako yote yaliyobakia. Ninaomba ufuatishe maombi haya kwa kumaanisha. Kama unataka kuondokana na uongo kabisa, fuatisha maombi haya kwa kumaanisha. Shika moyo wako, inua mkono mmoja juu, mkono mwingine shika moyo wako. Narudia maneno haya. Mungu Baba, ninakuja mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi na nimekuwa nikisema uongo, nimekuwa nikitenda uongo na nimeshindwa kuacha uongo. Ninakuja mbele za uso wako kwa unyenyekevu. Ninajutia dhambi hii ya uongo, dhambi ambayo ni chukizo machoni pako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unihurumie, ninaomba unitakase kwa damu ya thamani ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Ninaomba Yesu Kristo ukaingie ndani ya moyo wangu, ukaondoe hiyo roho ya uovu, hiyo ushawishi wa uongo katika maisha yangu. Nifanye kiumbe kipya, nizae mara ya pili, umba kweli ndani yangu. Roho wa kweli ukaingie ndani yangu na ukayatawale maisha yangu, iwe nikawe mkweli, nikamfanane Baba yangu aliye mbinguni. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunitakasa. Asante Yesu kwa kunizaa mara ya pili. Ninasema asante katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameinua mkono wake juu, alama ya unyenyekevu, na mkono wake ameweka moyoni akitamani kuumbwa upya, kuzaliwa mara ya pili, akitamani kuondoka katika huo uwana wa Ibilisi na kuingia katika uwana wa Mungu aliye juu, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba ukamuumbe upya, ukaondoe utu wa kale ndani yake, ukamzae mara ya pili, ukaweke kweli ndani yake, ili maisha yake yawe ya kweli, maisha yake yaliyobaki katika ulimwengu huu hata tutakapokutana juu mbinguni. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Ninaomba Roho Mtakatifu ingia ndani yake. Roho wa kweli mpe uwezo wa kusimama katika kweli kwa maisha yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji, asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya Saa ya Wokovu ni Sasa. Vipindi hivi vinakuwa vikikufikia kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano saa 11 mpaka saa 12 jioni. Tengeneza ratiba yako na ufuatilie vipindi hivi kwa sababu vitakusaidia kuimarika katika wokovu wako na vitakusaidia kumpendeza Mungu, na hatimaye kwa neema tutaruzukiwa kuingia mbinguni na kuonana katika ufalme na katika ile harusi ya mwana kondoo. Mungu akubariki. Ikiwa una swali au unahitaji ufafanuzi, Nipigie kwa namba hii 0745979040, 0745979040. Mungu akuhifadhi, Mungu akupe neema, Mungu akubariki. Amen.